Sawa. Bana Uchebe, kwanza karibu sana Ayo TV.
Shukrani mzee baba, niambie.
Fresh kabisa. Vipi mihangaiko, lifestyle na nini, garage inaendaje?
Mihangaiko naweza kusema nashukuru Mungu, mapambano yanaendelea, si unajua tena na sasa hivi maradhi yametukuta, hata spare nashindwa kuletewa kutoka Japani, China. Kwa hiyo tunabaki na stock zetu zile zile, nashukuru Mungu siku zinazidi kwenda, mambo yanakaa vizuri.
Okay. Gereji zako hivi ziko wapi? Watu hawajui, wanaona tu kwenye picha.
Wengi nawapaga tabu sana, lakini leo naona kawafungia na wape wepesi kwamba ofisi yangu ipo opposite na Bitebo. Ukiwa umetoka kwa Mwananyamala, I mean kwa Makoma Kinondoni, opposite na Mwananyamala, unanyoosha pale kuna shule ya msingi Kisiwani au shule ambayo opposite na Bitebo, ukiuliza tu pale ni rahisi pia.
Okay. Na shughuli gani hasa unafanya? Kwa mwingine anasema gari yangu imeharibika bana rangi, mwingine sijui gari. Wewe unafanya shughuli gani na shughuli gani?
Mimi shughuli zangu kwa sababu naanza ufundi, nilikuwa nimeanza na swala bodi ambao nimeanza kunyosha gari na kupiga rangi. So ikaendaenda nikaona sasa hivi lazima kidogo napoendea maisha haya lazima ujiongeze na vitu vingine. Kwa hiyo mimi mzee wangu ni fundi umeme, kwa hiyo mimi nikawa nimetoka pale kutoka kwenye bodi naona sijapewa hela ya kula, naenda kwenye engine. Nashusha engine, kufungua mashoka hapo nini. Kwa hiyo nikajikuta nina vitu vitatu katika kichwa changu: kunyoosha gari, kupiga rangi na injection, mfumo wa umeme wa gari nzima yote.
Oh, sawa. Na ni kitu ambacho kuanzia chuo, yani ile.
Ni anytime nilikuwa nafanya hivyo vitu kwa sababu nilikuwa napenda mzee wangu anachokifanya.
Okay. Safi. Na kwenu yule mwingine anafanya gym, si ndio?
Kuna mmoja trainer yule mdogo wangu yule anamtrain Jux yule.
Okay. Hichi unachokifanya kwa kipindi kabla hujakutana na Shilole, ilikuwaje mafanikio yake na toka baada ya kukutana na Shilole?
Nisa nikasema kila jambo lina sababu, iwe mwanamke au mwanaume, lazima ukiwa na mtu yote ambaye mkiwa katika mahusiano, katika mmoja ambaye yuko juu au yuko chini, lazima atakubeba na mafanikio utayaona. Bi maana awe star, awe kiongozi, awe afanya shughuli yoyote katika kampuni yoyote, lazima atakuinua. So nilipokuwa na mke wangu niliona mabadiliko makubwa sana, uaminifu wangu ukazidi kuwa mkubwa na mimi nikaelewa kwamba kazi inaenda vipi.
Okay.
Yeah.
Safi. Na unapata makazi makubwa kama
Napata kazi nyingi sana kupitia mke wangu kwa sababu ananiaminisha kwa watu. Kwa sababu uwezo ukawa unaaminishwa sehemu alafu wewe si mwaminifu. Yeah.
Na ni ofisi yako kama yako mna share ama mmefanyaje?
Ofisi ile ipo siku nikaja nikakuonyesha kwamba ofisi nilianza serikali za mitaa kwa sababu huku kwetu Uswahilini kuna viwanja open space za eneo za serikali. Ziliwapa watu ambao manispaa mtendaji kuwa viwanja, vingine kuwa eneo za biashara. Kwa sasa ninapofanya kazi na mzee pale kwa siku yake ni waanzilishi, yani alienda kuomba vibali huko akaanza kuanzilishi pale kazi. Kwa hiyo mimi sikuwa na matako yote ya kujenga, ila imeendaenda mpaka nilipofikia hapa ndo nikapata eneo pale pale. Si nimekapanga kwa nimejenga gereji yangu mimi na mzee wangu babangu mdogo. Kwa sababu jambo lolote uwezo ukafanya kwa sababu wewe unacho kwa wadharau watu ambao wamekulea. Kwa lazima ukae nao chini ili mambo yako pia yaende sawa.
Safi, jambo zuri.
Yeah.
Na yeye ni fundi kama kawaida.
Naye ni fundi, yani fundi, yani kama na babangu mdogo Timisi, yani wote tulianza na mzee wangu hao.
Safi. Tumezungumzia swala la hiyo kufanikiwa na kupata hadi sehemu yako na kupata gereji. Mipango ya kutafuta eneo la kutengeneza gereji yako wewe kama wewe vipi?
Mpango anaweza kusema mwanzo ni mgumu kwa sababu kila mtu ana asali zake, kwa sababu ule uwezo kaanza tu kitu from nowhere ukatoka papa, hapana. Riski zina ngazi pia, kama kuna namba 1, namba 2, namba 3 mpaka huko unapoendelea. Kwa leo nimeanza kufanya kitu kutoa hela yangu mfukoni kwa sapotiwa na pia na mke wangu mpaka kufikia pale, na mimi nikamuita babangu mdogo, naomba tushare, tukae hapa chini tufanye biashara, kwa sababu mimi mwanao nishakuwa mtu tofauti sasa hivi. Akanielewa, basi lipo mwanangu, pambana.
Okay, na umeajiri watu wangapi?
Yeah. Mimi pale na vijana kama 9.
Safi.
Vijana kama 9 wananitegemea mimi, nao na familia zao. Mwingine katoka kuoa juzi, mwingine katoka kuoa kabla mwaka huu hujaingia, kupitia riski yangu mimi ambayo naipata kutoka kwangu.
Very nice.
Yeah.
Wengi walitegemea labda ungeungana na Shilole msimamishe Shishi Food ipambane, lakini umekuwa na mtazamo tofauti kutengeneza Uchebe yako huku ikae vizuri.
Kabisa.
Hiyo wenye mtazamo waliokuwa na mtazamo huo ulikuwa unawaambiaje?
So naweza nikamwambia watu bana, kwenye maisha wenzetu hawa kina mama ambao sasa hivi katika jamii wanatusupport na kwa sababu tukiangalia sasa hivi katika nchi nyingi sana kina mama ndo wanaongoza nchi. Yaani naongoza vipi? Na maana ni watu ambao wanawezeshwa sana kushinda hata sisi kina baba, kwa sababu ni watu ambao wana mizigo mingi, ni watu ambao wanaaminiwa sana. Huwezi kukuta leo kuna vikoba vya kina baba.
Kuna vikoba vya kina mama. So wewe mdogo wangu, kaka yangu, baba yangu, rafiki yangu ambao upo sehemu umepata nafasi kupata mwanamke ambaye mwenye upeo anayejiweza, basi pambana na ulichokuwa nacho wewe, japokuwa na support yake, lakini ukisimama sehemu moja, kwa sababu leo ni wanadamu, kuna leo na kesho, ataweza akakosa yeye, mtakuwa mmekosa wote. Lakini akikosa kwenye chakula kule, itimisi migereji sitokosa. Ndio maana ngabidi nikasimama katika kazi yangu ambayo ilonifanya mpaka mimi kunipenda hicho kitu ninachokifanya.
Okay, safi. Tugusie ile ambalo la juzi limezua taharuki. Watu wamekuona kwenye tattoo bana. Uchebe huyu sio stars huyu bana eh. Shehe kabisa swala tano huyu vipi?
Kabisa.
Masuala ya tattoo tena imekuwaje?
Swala tatu naweza nikasema cha kwanza Mungu anusuru na wanusuru na wengine pia, na pia namuombeaga sana mke wangu dua kwamba ulichokifanya, kwa sababu ulikuwa juu, umepitia mazingira tofauti na makundi yako wewe ulivyofanya, lakini Mwenyezi Mungu akwambia Kiarabu kwamba fi inni karibu, Mungu anampenda, yupo karibu na kila jambo. Yaani anapenda mja bora anapofanya kosa kisha akatubia, kama mama ana, yani mtoto anapomkosea mama yake hatomchapa, kwani mwanangu akosea, basi hata kama kamng'ata ziwa atamgusa na kumpiga gizio la kushoto kisha endelee kunyonya. Hata Mwenyezi Mungu pia unapokosea, mwingi wa rehema na kupokea kwa kheri zote. So naweza nikamwambia watu pia, mimi sio tattoo. Kuna kitu ambacho tofauti, nikasema nimfanyie surprise mke wangu hata nikienda kukutana naye, sababu hakuna usiku mzito kama usiku ule ambao wanandoa. Ningekwambia hivyo unaelewa. So ni kitu tofauti, nikasema ngoja niende sehemu bwana kwa blaza zangu WH pale Mwananyamala, nikachole piko, nikaenda kuchola piko. Ile mashine sio kweli, ile ni piko ambayo amejaza mule, sawa, sababu piko kama ina ni majani yale, akisasagwa inakuwa kama wino. Yeah.
Yeye akushtuka kupiga simu.
Yeye nilivyomtumia kwanza mwenyewe alishangaa sana, alistaajabu sana sana sana. Alianza mpaka kulia. Mume wangu umefikia tena hivi vipi? Nikamwambia hapana mke wangu. Kweli? Nikamwambia hapana, sio kweli. Nikaenda hivyo kwa sababu Shisha anachukia sana tattoo sasa hivi. Yaani anajutia sana kiasi kwamba sema light, kwa sababu gani nisingepata nafasi kama hii ya leo, nisingekumbuka. Unajua la laita ni kuntu turaba, kwamba utakuja kujuta tu mwanadamu aina yoyote kwa unachokifanya.
Okay.
Yeah.
Na watu wengi mitazamo yao, kuna washikaji wengine walikucheki ambao ni wasanii nini, ah bana umezingua bana, kwa nini umefanya hivyo?
Hicho ni kweli kwa sababu watu wengi, mimi na rafiki zangu nimesoma nao madrasa wako Oman, umeona bana, wengine wako Ulaya na ndugu zangu wako Saudi, wamenicheki wengi sana, lakini nilijionyesha kwamba bana sio kweli bana, kweli. Wengine nikawafunulia wakaona ah, basi sio kweli bana, hawezi kufanya. Lakini kwa jambo ni gumu sana, wanaonijua mimi sana kwamba yule hawezi kufanya kitu kama hicho, na mimi siwezi kupata dhambi ya kijinga kama hiyo, kwa sababu ni dhambi ya dhahiri. Hata utapokuja kuoshwa siku wewe ni kuosha, bana ujamaa kwa yupoje huyu mwana kujichafua chafua. Sasa kama mimi mwanadamu nikifanya vitu kama hivyo hakuna kheri. Kwa hiyo